Tuombe. Baba yetu, Baba yetu mwema, Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati huu wa mchana wa leo. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia watoto wako. Asante kwa wito wa pekee ambao umetuita kuketi miguuni pako na kusikiliza maneno yako. Asante kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi. Asante kwa uwepo wa malaika zako watakatifu. Asante kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu ambaye ameendelea kusadikisha akili zetu kupitia jumbe mbalimbali ambazo wajumbe wako watoto wako wameziwasilisha mahali hapa. Nasi tunakusihi maneno haya yote ambayo unayapanda ndani ya mioyo yetu yakawe mithili ya yale ambayo yamepandwa katika udongo mzuri, ili tunapotoka mahali hapa tukazae matunda kwa kuishi kulingana na kile ambacho umetufundisha tangu tumeanza mikutano hii hata sasa, na ambayo utaendelea kutufundisha. Asante kwa sababu mchana wa leo unayo maelekezo ambayo unatamani tena tuyasikie. Tupatie utulivu, ondoa uchovu, ondoa kuchoka kuyasikiliza maneno yako. Tupatie hamu ya kuendelea kuketi miguuni pako ili tukaendelee kujifunza na kupata nguvu ya kusonga mbele katika pambano hili la mwisho la mgogoro huu wa mwisho kati ya wema na uovu. Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukiamini utakuwa nasi tangu sasa hata mwisho wa kipindi hiki, na hata utaendelea kuwa nasi katika ratiba zingine zitakazozidi kuendelea. Kwa jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen. Bwana ni mwema. Amina. Ni wangapi ambao wanakumbuka tulichojifunza katika jioni ile ambayo tulikuwa tukielekea kuianza siku hii ya leo? Ni wangapi wanakumbuka? Mamangu anakumbuka jamani. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Ili tuone ni wangapi hawakumbuki, tuone namna wanasemaga ile kupiga msasa, japo sio lugha ya nani sana. Sitamani kitu fulani ukikose, kwa sababu ni kama tunaenda kwa mtiririko fulani. Tunakumbuka tulijifunza kitu gani? Tulijifunza kitu gani?
Wanafunzi wa Yesu ziwani.
Naam.
Habari za wanafunzi wa Yesu ziwani.
Hey, title ilikuwa inasemaje? Amina. Tuliangalia ni namna gani tunaweza kushinda mashaka na nini?
Na hofu.
Tuliona ni kwa namna gani? Tuliona ni kwa namna gani?
Kumtazama Kristo.
Moja, kumtazama Kristo. Mama, kujikana nafsi. Tuliona namna gani ya kuweza kuyashinda mashaka. Misari alitufundisha namna gani tutaweza kufahamu namna ya kumcha Bwana. Tulisoma katika Misari sura ya 2. Moja, kuyakubali maneno ya Mungu. Lakini tuliona kuyaweka akiba maagizo yake. Hiyo tumeambiwa tutafahamu katika mstari wa 5 wa Misari sura ya 2, anasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Kwa hiyo hatutaweza kufahamu kumcha Bwana. Moja, ni lazima tuyakubali maneno ya nani? Maneno ya Mungu, lakini tuyaweke akiba maagizo yake. Tuliona mashaka na hofu ndiyo maadui wakubwa wawili wa imani katika safari ya imani ya mwanadamu. Tuliona safari ya mitume walipokuwa wametoka katika usiku ile Yesu akiwa amewalisha makutano, na walipotazamia kumfanya awe mfalme, baada ya matazamio yao kuondoshwa, walikuwa wamekasirika, wamenungunika, wakiwa na hasira, wamelazimishwa kuondoka, wakiwa kwenye boti wanalalamika, kwa nini tumekubali? Yesu akaruhusu wasongwe songwe na nini na chombo alichokuwa akikipanda. Tuliona lengo ilikuwa ni kuwasaulisha Kuwasaulisha nini? Yale manunguniko aliyokuwa nayo. Kwa sababu tumeambiwa Mungu huwapa watu wake kukinywea kikombe kichungu ili kuwasafisha na kuwatakasa. Na tukaona ni kikombe kichungu, lakini nao wanaweza kukiongezea uchungu kwa kulalamika, kwa kunungunika na kuona nini? Na kuona uchungu. Wanafunzi walikipokea kikombe cha Yesu kuto kukubali kuwa mfalme katika ulimwengu huu kwa kulalamika na kunungunika na kuona nini? Ilibidi wapokee kikombe kingine cha kusukwasukwa na mashua baharini, na mawazo yale yote yalipotea. Kila mmoja alitafuta kuokoa roho yake. Baada ya muda, wakati wa usiku, wanaona kitu kinatembea wapi? Juu ya maji baharini. Nguvu ziliwaishia, walianza kulegea, hofu ikawaingia, walizani ni mzimu. Lakini baada ya kutambua kuwa ni Kristo, Petro alihitaji kuthibitisha, Bwana, kama ni wewe, niruhusu nije. Yesu akamwambia njoo. Petro aliruka akiwa anamtazama nani? Anamtazama Kristo anatembea juu ya maji. Anatembea juu ya maji. Ghafla alianza kujitukuza. Kumbe ni rahisi tu. Anaanza kugeuza macho yake awatazame nani? Awatazame wenzake ili ajisifu. Mnaona? Lakini baada ya kugeuza kidogo tu alizama. Alipozama hakuishia hapo. Alianza kufanya jitihada zake mwenyewe kama ni za kuogelea, lakini mawimbi alikaribia kumfunika. Ndipo akalia, akapiga yowe, Bwana niokoe. Yesu anapomwokoa anamwambia, kwa nini uliona shaka? Mwanzoni wakaingiwa hofu walipoona nini? Upepo. Lakini Petro akaona shaka, imani yake ikaondoka. Kwa hiyo tuliona nini ambacho kilikuwa ndani ya wanafunzi? Moja, walikuwa na hofu. Walipotazama zoruba, walisahau waliye naye alishawahi kutuliza nini? Alishawahi kusimama akamwambia upepo tulia. Ulitulia. Walisahau. Lakini hofu ikawaingia, na hofu ni kinyume cha ujasiri, mashaka ni kinyume cha nini? Cha imani. Ndiyo maana shetani anacheza na mambo haya mawili, kuwapandikizia watu hofu na kuwapandikizia watu nini? Mashaka. Anatumia mbinu nyingi. Tuliona hata anatumia habari ya television. Movie nyingi ni za kuwapandikizia watu nini? Mashaka na hofu. Watu wanapoangalia zile movie za wanazoigiza kama uchawi na ni usiku, mtu anatokea ghafla vu, unataka kumkamata amefutika. Ile mtu inamtia hofu, akitoka nje anaogopa. Akiona kisiki kama ni usiku. Tuliona ni mchezo ambao hata kipindi hicho tulikuwa tunafanya. Unaokota jiwe kwanza, unarusha. Kwa hiyo jiwe likigonga tu nge, na kumbe sio mtu. Maana kama ni mtu angeanza kulia. Ila nini kilikuwa akilini? Hofu. Na tunajua mbele yetu kuna tufani. Moja, sheria ya kitaifa ya nini? Ya Jumapili. Lakini kabla ya kufikia sheria ya kitaifa ya Jumapili, maandiko ya awali ukurasa wa 67 inasema hivi: wale ambao wataikataa sheria ya mnyama inapaswa sasa kusema la, hatutajali sheria ya nani? Kwa hiyo tutakuja kuona maandalizi tunayafanya lini? Sasa hivi. Ni maandalizi gani hayo? Nukuu yetu ya kwanza kabisa imetuambia maandalizi hayo ni kupatanisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha, tuko pamoja eh? Hayo ndiyo maandalizi. Hapo tunajiandaa kwenda kukutana na bwana harusi. Lakini kuna majukumu kumbe sisi tunatakiwa kufanyaje kabla ya kuonana naye? Na majukumu hayo ndiyo tumeyaona tangu siku ya kwanza. Ni lazima tupatanishe tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha wapi? Cha mbinguni, ambacho ni Kristo. Swali linakuja, ni kwa namna gani tunaweza kufikia lengo hilo? Tukaja kuona moja, tunahitajika kujiandikisha kwamba mimi ninahitaji kuingia katika kazi hii, kazi ya kupatanisha tabia yangu kwa mfano wa kielelezo cha nani? Cha Kristo. Kwa sababu hakuna anayeweza kupuuza isipokuwa kwa gharama ya nafsi yake. Lakini wote ambao watakubali kujiandikisha katika kazi hiyo Inasema watakabiliana na hatari kuu ya kutisha ya roho zao. Tuko pamoja eh? Na tukaona ni lazima tujiandikishe. Tunapokuja kujiandikisha, masharti ya kwanza Yesu anasema mtu akitaka kujiandikisha katika vita hii, moja, ajikane mwenyewe. Kujikana nafsi. Kwa hiyo lazima uweke tiki, nipo tayari kujikana nini? Halafu anasema ajitwike msalaba wake kila Yesu alijitwika msalaba kwenda kufanya sherehe?
siku. Hapana.
Alikuwa anaenda kufanya nini?
Kuchinjwa.
Tutaona mfano mmoja, nani alifanya kitendo kama hicho? Tuna kitabu kimoja hapa kinapungua, sijui kama kitapatikana. Kisa cha ukombozi kinapatikana? Kinapatikana? Kuna mtu anaweza akaa nacho? Kisa cha ukombozi unacho? The Story of Redemption. Basi nitataja tu, nitakumbuka sijui ni sura ya ngapi. Anyway, ngoja tuone kitu kimoja hapa. Tuone kitu kimoja. Yule tulimuona ni Yesu. Yesu alibeba msalaba wake mwenyewe kwenda kusulubiwa. Lakini tutamuona mtu mmoja ambaye naye alibeba msalaba wake mwenyewe kwenda kufanya nini? Kwenda kusulubiwa. Mwanzo 22. Tufike hapo, nitazungumza kidogo hapo alafu tuone nini ambacho tunaenda kukiangalia. Natamani tupite huko kote ili tunavyozidi kupiga hatua usiachwe mahali. Ukiachwa mahali fulani kuna kitu hautakipata katika mtiririko wote wa haya masomo. Katika sura ya 22 tunaonyeshwa habari za Ibrahimu anayeenda kumtoa kafara nani? Isaka, si ndivyo? Mara nyingi huwa ni nani ambaye tunamtafakari hapa? Ni nani? Ni nani mara nyingi ambaye anazungumziwa sana hapa? Isaka huwa azungumziwi sana. Isaka huwa azungumziwi sana. Lakini twende pamoja. Twende pamoja katika mstari wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda. Tuanze hata mstari wa 3. Anasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Kwa hiyo unaona Ibrahimu anapewa agizo, mchukue mwanao. Isaka hayupo wakati huo. Isaka yeye anaambiwa chukua kuni, beba. Na Isaka alibeba kuni yeye, lakini ni nani anaenda kutolewa kafara? Ni Isaka. Yesu aliubeba msalaba wake, anaenda Kalvari kwa ajili ya kutolewa, kwa ajili ya kujitoa nini? Kujitoa kafara. Sasa leo tunataka nimgusie kidogo Isaka, sio Ibrahimu. Kwa sababu mara nyingi tunamzungumzia Ibrahimu alikuwa na imani, alikuwa ni mtu ambaye alikubali maelekezo ya Mungu. Ni mara chache sana Isaka anazungumziwa hapa. Lakini hebu angalia katika mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa. Mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Hilo lilikuwa ni swali gumu. Ilikuwa ni swali gumu kwa Ibrahimu, lakini alimwambia Bwana atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya sadaka mwanangu. Wakaendelea kusonga mbele, Ibrahimu akiwa amebeba kuni zake mwenyewe. Nataka niwaonyeshe kile Yesu alichokisema, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila, ajitwike kuni zake mwenyewe kwa ajili ya kwenda kutolewa nini? Kutolewa dhabihu. Walipofika katika mlima pale, sitaeleza kisa chote. Walipofika mlimani, Ibrahimu akiwa na Isaka, Ibrahimu aliwaza, sasa hapa nitafanyaje? Kwanza alikuwa ni mzee, kijana akiwa na miaka 18, level ya 18. Kwa hiyo asingeweza kumkamata amfunge. Hilo swali lingekuwa nini? Angepigwa ngumi moja kule, Ibrahimu asingeweza. Ibrahimu alianza kumhubiri Isaka ajitoe kwa ajili ya kufa. Ukisoma Wazee na Manabii kwenye sura ile, kumbuki ni sura ngapi? Jaribio la Imani. Wazee na Manabii. Anasema alianza kumwelezea mwanae ajitoe ili afanye nini?
Ibrahimu alianza kuogopa. Ukisoma Wazee na Manabii inasema Ibrahimu alianza kuogopa. Isaka alianza kumtia moyo Ibrahimu. Ni Mungu si ndiye amekuagiza? Baba, mimi nalala tu hapa. Twende kitabu cha Yohana. Tuone kile ambacho tunakizungumza nini hasa kinamaanisha. Yohana 15. Kitabu ni cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 13. Anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Nimewaita rafiki kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwaambia wanafunzi wake, mimi ndiye niliyewachagua. Mahali pengine anasema kwa hivyo ninautoa uhai wangu kisha niutwae. Isaka alikubali kujitoa ili afwe yeye mwenyewe. Ibrahimu mwanzoni alianza kuogopa. Kusema hiyo Wazee na Manabii, Ibrahimu aliogopa, alianza kuingiwa hofu, mikono ililegea. Ya kumchinja mtoto wako sio jambo la kawaida, hasa kwa watu ambao tumejifunza hivi matengenezo ya afya. Unajua, zidi unavyoanza kuachana na vyakula vya nyama, ukatili unaondoka. Yaani swala la kuchinja, tunarudishwa Eden. Adamu alipochinja kondoo, alipoona damu alikimbia. Lakini Mungu alimwambia ulichokifanya ili kufikia hatua ya kurudishwa tena huko ni lazima ufuate mpango huu. Kwa hiyo tunavurudishwa tena kule kule, tabia inabadilishwa. Welfare Ministry inasema wanadamu ambao ni wafuasi wa Kristo, walioungana na Kristo, hawatakuwa na huruma kwa wanadamu tu, ila mpaka kwa nini? Kwa wanyama. Wataanza kuwa na huruma hata kwa wanyama. Kuchukua kisu kuanza kumchinja kuku itakuwa ni jambo geni kwao. Itakuwaje kwa mwanadamu? Ibrahimu alishiwa nguvu, lakini Isaka alianza kumtia moyo, baba, kama Mungu amesema, we fanya tu, we fanya baba. Ndipo Isaka alilala mwenyewe, alijitoa mwenyewe, alilala mwenyewe kwenye kuni. Ndipo Ibrahimu anapata ujasiri wa kunyanyua nini? Sasa hapo utajiuliza nani alifanya zaidi? Hakuna. Wote wamefanya sehemu yao. Lakini kama Ibrahimu Isaka asingejitoa mwenyewe, hakuna kingetokea. Kwa hiyo katika suala hili la kumfuata Kristo, moja, tunajitoa wenyewe kwa hiari. Hapo ndipo tunapoenda kujiandikisha, kushiriki katika jeshi, kuwa wapinzani wa jeshi la giza. Na kujiandikisha, moja, ni lazima tujikane nafsi, lakini tujitoe nini? Kujitoa dhabihu. Ndivyo anavyosema kwenye kitabu cha Warumi 12. Tusome Warumi 12. Tunapita kule ambako tumetoka ili tujenge msingi mzuri kabisa. Haina maana kukimbia sana alafu huko nyuma tukawa hatujaelewa mahali. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Ni namna gani tunaitoa miili yetu iwe dhabihu? Kukubali kuongozwa na maelekezo ya nani? Hata kama yanatuletea uchungu kwa sababu ya mazoea yetu ya zamani tuliyoyazoea. Isaka alijitoa mwenyewe, alilala juu ya kuni. Ibrahimu alinyanyua kisu. Hasa uone kila mmoja alifanya kwa sehemu yake. Moyo wa Ibrahimu ulizamiria kabisa, yaani akiwa anashusha nini, ndipo mkono ulishikiliwa na malaika. Sio kwamba aliweka tu, lakini moyo ulishakubali kwamba hapa ninachinja mtu. Mkono unataka kushuka, ndipo Ibrahimu alishikwa nini? Mungu anamwambia sasa nimejua.
Ameipima imani ya Isaka, ameipima imani ya nani? Ya Ibrahimu. Ndipo anawatazamisha mwanakondoo wa Mungu. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo tuliona hapo ni lazima inatuleta katika kujiandikisha. Tunapoelekea kutafuta kutengeneza tabia kama ya nani? Kama ya Yesu. Maana Yesu atakapokuja ni lazima, tunaambiwa maandiko yao ukurasa wa 9, alipotokea alianza kuwakagua watoto wake tena na tena. Alafu nyuso za wale wote ambao Bwana amewakataa zilibadilika nini? Zilibadilika rangi, zikawa nyeusi. Wafuasi wa Kristo walianza kuogopa, walianza kuuliza ni nani atakayesimama? Na sisi tumeambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kushinda siku ya nini? Siku ya uovu, hatimaye kusimama. Wakati Yesu atakapoonekana, ambaye tumeambiwa Pambano Kuu 286, tangazo hili la kuja kwa Kristo mara ya pili ni habari njema ya namna gani? Habari njema ya furaha kuu, kama ilivyofanywa kwa malaika katika kipindi kile cha Bethlehemu wakati Yesu alipozaliwa mara ngapi? Lakini sasa anakuja mara ya pili, si kwa ajili ya kukataliwa, kutukanwa, kudharauliwa kama wakati wake wa mara ya ngapi, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Na anakuja kutuelezea kwa nini watu wengi hawafurahii habari hizi kwamba Yesu anakaribia. Anasema ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani Kristo abakie wapi? Huko mbali. Habakie huko mbali. Asema hakuna ushahidi mwingine wa mwisho kuonyesha ya kwamba makanisa ya Waadventista wa Sabato yametengana na Mungu zaidi ya chuki, hasira na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka wapi? Ni ujumbe gani ambao uliamsha hasira ya shetani? Twende ukurasa wa 422 kitabu cha Pambano Kuu. Twende pamoja ukurasa wa 422 wa kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu 422. 422 rudi 420 aya ya pili. 420 aya ya pili, na hii ni sura ya 30. Anasema hivi, uadui unaoendelea kati ya roho ya Kristo na roho ya shetani ulionekana dhahiri kabisa wakati ulimwengu ulipompokea nani? Ulipompokea Yesu. Haukuwa wa kuridhisha kwa sababu halionekana pasipo utajiri wa kidunia, ufahari wala utukufu, hali ambayo iliwafanya Wayahudi wafanye kitu gani? Wamkatae. Na Wayahudi wa leo tutamkataa hivyo hivyo. Waliona kwamba alikuwa na uwezo ambao ulikuwa mkubwa zaidi ya kutoa fidia kwa mapungufu haya ya manufaa ya nje, lakini usafi na utakatifu wa Kristo ulimsababishia uhasama mkubwa kutoka kwa waovu. Kitu gani kilimsababishia uhasama mkubwa? Usafi na utakatifu wa nani? Twende kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Twende kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza ni mstari wa ni waraka ngapi huu? Mstari wa 14. Anasema kama watoto wa kutii, Petro wa kwanza 1:14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani?
Mtakatifu.
Katika mwenendo wetu wote. Hapo wapendwa, tunajiandaa kuonana na nani? Kuonana na Mungu wetu. Maandalizi ambayo tunahitajika kwenda kuonana na Mungu wetu. Musa wakati anashuka mlima wa Sinai, na tunajua Musa alikuwa ni mfano wa nani? Mfano wa Yesu. Tuko pamoja eh?
Musa alikuwa ni mfano wa Yesu. Wakati Musa anashuka kutoka mlima wa Sinai kuchukua maagizo, wakati watu walipohitaji kwenda kuonana nani? Kwenda kuonana, alimwambia Musa, kila siku unatuambia Bwana wewe amesema, leo tunataka tumuone. Aliwaambia jitakaseni siku ngapi? Maana mtaenda kuonana naye. Walianza kujitakasa. Kwa hiyo ili wakaonane na Mungu wao, ilitakiwa kwanza wafanye nini? Watakaswe. Walitakaswa siku zile ngapi? Lakini siku ya tatu ilipofika, Mungu alipoanza kuongea, walifanya kitu gani?
Walikimbia
Walimkimbia. Walimkimbia. Anasema ongea naye wewe tu. Yesu anapokuja mara ya pili, walio wengi tunaambiwa tazama yu waja na kila jicho litamuona.
na wingu.
Lakini Ufunuo sura ya 6 inatuonyesha wengi watafanya nini? Watamkimbia. Kwa sababu gani? Hawatakuwa na sura yake. Wana wa Israeli waliigiza kujitakasa, lakini kwenye mawazo yao bado walikuwa na mashaka, walikuwa na hofu ya kutamani kurudi wapi?
Misri.
Kurudi Misri. Walienda wakiwa bado hawajajiandaa kikamilifu. Kama wanafunzi mahali fulani, wakati Yesu amepanda mlimani kuomba na wanafunzi wale watatu wanaenda mahali kwenda kumtoa pepo, lakini wakiwa hawajajiandaa, wakiwa wanagombana ni nani mkubwa kwanza wakiwa na wanachukia kwa nini Yesu kachukua wale watatu, alafu wanaenda kukutana na pepo. Walimtoa?
Hapana.
Hawajaungana. Kanisa kubwa limebaki pale la watu 9, lakini walishindwa kumtoa. Kanisa dogo lenye umoja wanashuka mlimani, waliweza kumtoa nini?
Pepo.
Kwa hiyo maandalizi, tunaambiwa Yesu kilichofanya achukiwe ilikuwa ni usafi na utakatifu wa tabia yake, ambayo ndiyo nasi tunaotakiwa kujiandaa katika maandalizi haya ya kujiandaa kwenda kuonana na nani? Mamangu pale amesema, Mjori Gasana anasema sioni kuna miaka 10, kumbe inapunguzwa tena. Kwamba 10 yenyewe unaweza isifanyeje?
Zisifike.
Ni habari nzuri, lakini je, tumejiandaa? Ni habari nzuri, Yesu anakuja. Swala tumejiandaa. Na maandalizi haya hayajalishi umetunza magunia mangapi ya chakula. Tunaambiwa nondo watafanya nini? Watakula.
Atakula.
Maandalizi ambayo ni magumu, kwa sababu swala la kulima mtu si mabosi wote wangeenda miguuni. Kama ingekuwa maandalizi kweli ni kuwa na chakula cha kutosha, kuwa na maji yako mwenyewe, kuwa na umeme wako mwenyewe, hayo ndio maandalizi ya kwanza. Matajiri wote wangeenda wapi?
Mbinguni.
Angetoka na kodi vibarua, wanalima eka 20. Panda mahindi, panda njugu mawe, panda maharage, panda korosho, panda nini. Si ana kila kitu. Ananunua sola wati 600, 700, mia ngapi? Weka kisima, kila kitu, aende dukani. Swala linabaki kwenye nini? Tabia. Una tabia ya Mungu au tabia ya nani? Ya mnyama. Kwa hiyo maandalizi magumu na ya muhimu na ya kwanza ni ya kupatanisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo.
Vizuri.
Lakini ni kwa namna gani ndio tumetembea kuangalia ni namna gani sisi ambao tumezoelea katika maisha hayo kushinda mazoea hayo mabaya na kuvuka hatua nyingine kuwa na tabia kama ya nani? Twende pamoja huko. Anasema hivi, maisha yake ya kujikana nafsi na ya utakatifu lilikuwa ni kemeo la daima kwa watu wenye kiburi na wenye kupenda anasa. Maisha ya Yesu yalikuwa ni ya kujikana nini? Na alikuwa sio upendo wa kuigiza.
Nafsi.
Mahali fulani tulikuwa tunasoma, alikuwa wakati fulani hata yeye asile anawapatia chakula watu
Wengine.
Yeye alijua mimi nitapata tu. Sikia, anasema hili ndilo lililoamsha uadui kwa mwana wa Mungu. Sio mahubiri yake, sio masomo yake, ni maisha yake ya usafi na nini? Na utakatifu. Anasema hivi, shetani na malaika waovu waliungana na watu waovu, nguvu zote za uasi ziliungana na kula njama ulivyoonyeshwa kwa Bwana wao. Yeyote anayeona ubaya wa tabia ya dhambi na kupinga majaribu katika nguvu zitokazo juu, kwa hakika atachochea hasira za shetani na wafuasi wake. Jana tulisoma ukurasa wa 105 wa hichi kitabu.
Kwamba mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama shetani adumuvyo, na Ukristo na nini una uweza mkuu. Tulionyesha kwamba watu waovu wanaokemewa kwa mfano wa maisha yake. Maana tulionyeshwa malaika waovu wanapiga nini? Wanapiga yowe. Wanapiga yowe kwamba mvuto wake Yesu. Ukisoma wakati wakuu wa makuhani na utaona hiki kitendo kitaenda kujirudia. Wakati wakuu wa makuhani wa leo, tunajua wakuu wa makuhani wa leo. Leo Sanhedrin ipo haipo?
Ipo.
Sanhedrin ipo haipo?
Ipo.
Hiyo ndio itakayowatesa Waadventista wa Sabato wa kweli. Wakati wakuu wa makuhani, baraza la Sanhedrin la kipindi kile cha Wayahudi walipokaa walianza kujiuliza. Twende Yohana 11. Yohana 11. Yohana 11 mstari wa 47. Anasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Wajiuliza, hivi tunafanya nini? Hawa watu wa ukweli wa leo mbona wanaenea? Tunafanya nini? Viongozi presidents wakakusanya hapo. Na unajua Sanhedrin ya leo wakuu wa makuhani ni baraza la viongozi wakubwa. Wanakusanyika viongozi wa kama ni mapresident, kama ni wa union ama division ama general conference, wanakusanyika ukiweka na makatibu na wakurugenzi, wakati marabi wadogo mafarisayo, wachungaji huku nao wanafanya nini? Wanatumwa kwenda kumchunguza nani? Nendeni mkasikiliza hao mahubiri mtuletee, mmesikiliza nini? Ndio hao wengine wanaongolewa huko huko. Hajanena mtu kama yule. Lakini wanatumwa mpaka leo. Ila saa itafika watasema tunafanya nini? Watu wao wanaenea, wanaleta mvuto wao hadi mpaka kwenye makanisa. Wataanza kuanza njama za kufanya nini? Kuwaua. Anasema yeyote atakayeishi kama alivyofanya Kristo atachochea hasira ya nani? Za shetani na wafuasi wake. Chuki kwa kanuni safi za ukweli na shutuma na mateso kwa wateteaji wake vitaendelea kuwepo kwa kadiri dhambi na wenye dhambi wanavyodumu kuwepo. Wafuasi wa Kristo na wafuasi wa watumishi wa shetani hawawezi kupatana. Hawataweza kupatana. Wafuasi wa Kristo na wafuasi wa watumishi wa nani? Hawawezi kupatana. Anasema dhambi ya msalaba haijakoma. Wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanya nini? Watauziwa. Na Yesu anatutia moyo anapotuambia kwenye Yohana 16 mstari wa 2. Kumbuka tunapita kuona ni nini ambacho tulitakiwa kufanya. Tutaenda vizuri. Anasema mstari wa 2, watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapozania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu nini? Moja, anasema watawatenga na masinagogi, watawavuta kwenye vitabu vya ushirika vya madaftari, hata kama itakuwa ni digitalization. Si ndio sasa hivi wanatumia AI? Majina yanaingizwa kwenye vitabu vya nini? Vya ushirika vile vya digital. Lakini watu hawajui kwamba ule ni mpango wa New World Order, ni mpango wa Umoja wa Mataifa kutambua imani za wanadamu wote wapi? Ulimwenguni. Na hicho ndicho kitakachowakamata wa Sabato. Sheria ya Jumapili inapopitishwa katika kadi zile za kidijitali, kwa sababu umeshaweka detail zote, mimi ni Msabato na ni lazima uweke. Alafu kadi za kila Msabato inafanya nini? Inafungwa mpaka ukubaliane na ibada ya. Wakati leo watu wanaona ni fahari kuandikwa kwenye ushirika wa kanisa lenye washiriki 5,000. Kumbe ni ugonjwa, maana hapo ni kifo, hakuna uzima. Kwa hiyo hayo yote tuliona. Sasa tunafanyaje? Tuliangalia baada ya kujiandikisha, tunapopiga hatua kuelekea kutafuta kupata ukamilifu katika Kristo. Hatua ya kwanza tuliona hatua kuelekea Kalvari. Moja ni lazima tumtazame nani?
Wakati watu wanakuja kubatizwa, Yohana anawaambia watu, tazama nani? Mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya. Hatua ya kwanza ni lazima tumtazame nani? Tuliona katika chapisho moja la Signs of the Times ama dalili za nyakati. Sasa ni machapisho mengi hayajachapishwa. Katika Juni, kwa wale wanaoandika ni Juni 13, 1900. Inasema hivi, paragrafu ya 4 na 5. Inasema Yesu alikuja kusimama mahali ambapo Adamu alisimama. Yesu alikuja kusimama mahali ambapo Adamu alifanyaje? Yesu alikuja kushinda mahali katika pambano ambalo Adamu alishindwa kufanya nini? Na kwa ushindi wake wote ambao watamtazama yeye atawawezesha kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo ni lazima tumtazame Yesu. Tuliona huo utakuwa ni usalama wetu pekee katika pambano hili la vita dhidi ya uovu. Macho yetu ni lazima yamtazame nani? Petro alipogeuza macho yake tu kutoka katika kumtazama Kristo, alijihisi kujitumainia, alijihisi kuwa na nguvu, alijihisi kuwa na hekima, na ndipo alipoanza kufanya nini? Kuzama. Tuliona nukuu yetu ya kwanza. Yesu anatujua sisi ni dhaifu, anatujua sisi ni wajinga na hatustahili, lakini anasema anatualika tujiunge kwake sisi wenyewe kwa hiari yetu, tuunganishe udhaifu wetu katika kitu gani? Nguvu zake. Tuunganishe ujinga wetu katika nini? Hekima yake, na kuto kustahili kwetu katika ustahilifu wake. Hiyo tuliona ndiyo mwaliko wa Kristo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni lazima tumtazame, ni lazima tumtazame. Hiyo ni hatua ya kwanza tunapopiga kutafuta kuwa wakamilifu katika Kristo. Maana tumeonyeshwa ndicho jukumu letu la pekee tunalohitaji kulitafuta. Jukumu la kwanza kabisa, kuwa na maisha yanayofanana na Yesu. Yesu atakapokuja kutuangalia tunapoelekea kuonana naye, na tuna muda mdogo, kazi kubwa, maana tuna mapungufu mengi ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuyaache. Lakini tunaambiwa, tunatiwa moyo, asiwepo wa kusema siwezi kurekebisha mapungufu ya nini? Ya tabia yangu. Maana tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye.
Nguvu.
Sasa tuende katika kitabu cha Wakolosai. Tunapoendelea kupiga hatua. Kitabu ni cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 3. Ama endelea kushikilia, twende tu Wakolosai. Tuanze hiyo Wakolosai. Tunapoendelea kupiga hatua, ngoja nione hapa hili. Kumbe naongea na muda umekimbia kiasi hichi. Haya, tutaishia mahali fulani ili tutaliangalia kwa kina baadaye. Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Naweza kuanza katika mstari wa 14. Anasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema wapi? Mioyoni mwenu. Tunapozidi kupiga hatua kutafuta kuwa wakamilifu katika Kristo, moja ni lazima tumtazame nani? Yesu. Lakini ni lazima maneno ya Yesu yakae wapi? Yakae wapi?
Akilini.
Hapa tunaangalia vitu ambavyo ni lazima tuvifanye. Ni namna gani? Ni lazima tuvi.
Fanya.
Unajua, ukija kuangalia suala la kuokolewa sio rahisi, na tulisoma kwamba Yesu hakutuhakikishia kabisa, hakutuhakikishia kwamba kupata tabia kamilifu ni jambo gani? Ni jambo rahisi.
Jepesi.
Inahitaji vita, mapambano baada ya mapambano, kwa ajili ya kuzishinda mazoea na tabia zetu za kurisi. Hayo ni lazima tujue, inahitaji kujikana nafsi, inahitaji kujitoa nini, na tutaona ni kafara gani ambayo pia tutahitajika kutoa. Lazima tutoe kafara.
Maana kama wenzetu walitoa kafara, na sisi lazima tutoe nini?
Kafara.
Ni lazima maneno ya Kristo yakae wapi? Yakae wapi?
Akilini.
Akilini. Kwa sababu gani? Zaburi 119:11 inasemaje? Moyoni mwangu nimefanya nini?
Nimeweka sheria
Nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda.
dhambi.
Nani ana matukio ya siku za mwisho? Matukio ya siku za mwisho, hebu nipatie hapo. Taisoma hiyo kidogo hapo, alafu tuta pause mahali. Baadaye tutaiangalia vizuri kabisa. Kwenye hichi kitabu cha matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 50 na ngapi hapa? Ukurasa wa 53. 53. 53. Nani amefika matukio ya siku za mwisho 53? Ukurasa 53. Soma kichwa kwa sauti, inasemaje? Inasemaje?
Kuweka maandiko katika kumbukumbu za akili zake.
Sasa hizo ni hatua jamani tunapiga. Hatua ya kwanza ni lazima tumwangalie nani? Yesu. Tunakuja wakati wa kuweka maandiko katika kumbukumbu za akili. Anasema hivi, nyakati za thamani sana na bora zingepaswa kutengwa mara nyingi kila siku kwa ajili ya maombi na kuchunguza maandiko, ikiwa ni kwa kuyaweka tu mafungu katika kumbukumbu za akili. Maisha haya ya kiroho yanaweza kudumu rohoni. Kwa hiyo kuna wakati muda unatengwa, naanza kuweka mafungu katika nini? Kwa nini Mungu anataka tufanye hivyo? Kwa nini Mungu anataka tufanye hivyo? Hapa tunaishia, ninaisoma tu hii aya moja. Turudi kwenye Pambano Kuu, ukurasa wa sura 37, ukurasa wa 492. 492 Kiswahili, 594 Kiingereza. Ni sura ya 37. Kwa nini tunaitwa kufanya jukumu hilo? Hiyo ni hatua ya pili. Anasema hivi 492, tusome katika aya ya pili. Anasema wale wanaofanya bidii kutii amri zote za Mungu watapingwa na kudhihakiwa. Wanaweza kusimama kwa Mungu tu ili kushinda majaribu yaliyo mbele yao. Ni lazima wayafahamu mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika neno lake. Wanaweza kumheshimu tu kama wakiwa na ufahamu sahihi wa kitu gani? Tabia yake, serikali yake na makusudi yake, na kutenda kama yalivyo. Vitu vingapi hapo vimeelezwa? Moja, anasema ni lazima tufahamu nini? Tabia yake, serikali yake na makusudi yake, na kuyatenda kama yalivyo.
Tabia yake. 2, 3, 4.
Tunaweza kufanya nini hapo? Tunaweza kushinda. Anasema hakuna wengine, hakuna wengine isipokuwa watu gani? Sikiliza, anasema hakuna wengine bali wale ambao wameimarishwa akili kwa kweli za Biblia ndio watakaosimama hadi mwisho katika pambano kuu la
Mwisho.
ambao wameimarishwa akili zao katika kweli za Biblia. Hao ndio watakaosimama mpaka mwisho katika pambano la mwisho. Maana hata muhuri wa Mungu tunaambiwa ni kutulia katika nini? Kweli, kuto kupeperushwa peperushwa na mafundisho ya kigeni, elimu nyingine. Mtume Paulo akieleza mtu asiwafanye nini? Waefeso 2:8, asiwafanye kuwa nini? Mateka kwa elimu yake ya nini? Ya madanganyo matupu yasiyo kwa jinsi ya nani? Kwa jinsi ya Kristo. Anasema hivi, kila mtu atakuja kwenye kipimo cha uchunguzi. Je, nitamtii Mungu kuliko wanadamu? Maana tunaenda katika wakati ambao ukurasa wa 381 wa hiyo Pambano Kuu, aya ambayo inaanzia 380, anasema sentensi tatu za mwisho, anasema hivi, sheria za serikali, Biblia inafundisha wazi ya kwamba sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya nani?
Ya Mungu.
Na hivyo yote watakaotii amri za Mungu katika wakati huo watatendewa Watahudumiwa kama watenda maovu, kwa sababu sheria za serikali zitapingana na sheria ya nani? Yatakuwepo mambo ya kulazimisha, lazima draconian laws, sheria za kibabe. Unataka hau, hizo ndio zitakuwa ni sheria za kibabe za kulazimisha kwamba unataka au hutaki, peleka mtoto shule. Unataka au hutaki, kaa hapo udungwe sumu. Hivyo unataka au, sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya nani? Kwa hiyo wote watakaosema mimi nimechagua kumtii Mungu kuliko nani? Mwanadamu, anasema watatendewa kama watenda maovu. Je, nimejiandaa kumtii Mungu kuliko wanadamu? Anasema sasa ni saa ya kufanya maamuzi kwamba je, nitaamua kujiandikisha kusonga mbele au nirudi nyuma? Maamuzi hayo tunafanya nini?
Sasa.
Anasema je, miguu yetu imesimamishwa juu ya mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika? Hayo ni maswali ya kujioji. Lakini hatutaweza kusimama kwenye mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika ikiwa maneno hayo ya Mungu hatutumii muda kufanya nini? Kuyachunguza. Lakini si kuyachunguza tu na kuyahifadhi wapi? Utakuja kugundua Roho Mtakatifu tunapoambiwa tutapelekwa katika mabaraza, na Roho wa Mungu atawakumbusha mpasao kuyafanya, hata tukumbusha mambo ambayo hatukuyahifadhi. Hilo ninawaambia, hata tukumbusha hayo, atatukumbusha yale ambayo tu tumeyafanya nini. Na utakuja kugundua wakati utakapoanza kufanya hivyo, ndipo utakapoelewa kwamba inatuhitaji kutoa kafara ya muda, ya nguvu, jitihada. Inahitaji nini? Jitihada. Yaani jitihada kweli zinahitajika. Yesu tunaambiwa Yesu anatoa nguvu ya akili, nguvu ya akili na talanta. Tunajenga nini? Tunajenga tabia. Haiji kwa bahati, yani by chance umeiokota, au haiji kama ajali. Kwenye vielezo mafundisho ya Kristo tunatuambia tabia njema haiji kama nini? Hairisiwi, hiyo moja, wala haiji kama nini? Kama ajali. Inajengwa kwa jitihada. Mungu anatoa talanta, anatoa nguvu za akili, sisi tunajenga nini? Tunajenga tabia. Anasema, je, tumejiandaa kusimama imara kutetea amri za Mungu na imani ya Yesu? Hayo ni maandalizi ambayo tunajiuliza, ni maswali ya kujiuliza. Kwa sababu katika wakati huo kwanza tunaenda katika majaribu ambayo kuyapinga ni kwa kutumia neno gani?
La Mungu.
Imeandikwa. Yesu alimshinda shetani katika majaribu yake ya mwisho kabisa kwa sentensi ya wakati mpinga Kristo atakapokuja kuigiza, wakati shetani anapokuja kuigiza kama Yesu amerudi, akieleza madai yake yote, utasoma ya kwamba ataeleza neno la Mungu kama Yesu alipokuwa akiwaaga wanafunzi wake, sauti yake ikiwa tamu kama mziki mzuri, lakini baadaye ataambia nimebadilisha Sabato. Watu wa Mungu watasema shetani huyu. Alafu baadaye atageuza shutuma kwa wale wanaoendelea kutunza siku ya saba, atasema hawa wanalikufuru jina langu. Sasa unaona watu wa Sabato ni waongo. Yesu mbona huyo hapa? Wasiojua Yesu atakujaje? Na tunaambiwa atakuja kwa utukufu ambao ni sawa na ule ulioelezwa unaomfaa mwana wa Mungu katika Ufunuo 1 mstari wa 13 mpaka 15. Atakuja kwa utukufu ambao mwanadamu mwenye mwili wa kufa hajawahi kumuona mwanadamu akiwa hivyo. Kwa maana shetani tumekaria na mapembe, ni jitu lile Tumaini la Vizazi Vyote nasema ni jitu lenye miguu iliyopasuka pasuka.
La kutisha.
Sema kama popo. Ellen G. White akiwa anaandika, Bwana alimsaidia kuandika mambo kwa hekima ya juu sana. Kama ripopo fulani yenye miguu imepasuka. Sasa anakuja kwa uhalisia wake ambao kwenye Isaya 14:16, wakati watu wa Mungu atakapomuona watasema huyu ndiye aliyetetemesha, huyu ni mpole, Mwenda amevaa suti hata haongei. Sema kweli ni huyu, kwa sababu muonekano wake na alichokuwa anakifanya ni vitu viwili Ndio maana Mungu aliruhusu kwa miaka 4000 shetani afanye vituko vyake vyote mpaka akaonyesha tabia yake halisi kwa kumuua mwana wa Mungu.
tofauti.
Malaika ndipo alielewa tabia halisi ya shetani, la sivyo asingeelewa wala asingekubaliana. Yani wangekubali tu, lakini bado asingeelewa uovu wa shetani uko wapi, Lucifer tabia yake iko wapi. Lakini alipoenda kudhihirisha ukatili wa kumsulubisha mwana wa Mungu, malaika na malimwengu yote walielewa tabia halisi ya nani, na wote waliona Mungu ana haki kwa kumhukumu kiumbe huyu ambaye mwanzoni alikuwa mtukufu ili auawe. Lakini wasingeelewa kwa sababu aliwaza moyoni mwake, nitapanda juu mpaka niketi kwenye kiti cha mkutano, nitajiinua. Aliwaza wapi?
Moyoni mwake.
Malaika hakujua. Kwa hiyo tunapoangalia katika hiyo hatua ya pili, tutakuja kuona tunahitajika kuhifadhi maneno ya Mungu wapi? Tutakuja kuona namna gani kwa njia ambayo tunaweza kuzitumia, maana ni jambo ambalo ni la namna gani? Ni la lazima. Adui anapokuja utakuja kuona kwa nini Mungu anataka tufanye hivyo. Utakutana na majaribu ambayo Mungu atakusaidia kuyapinga kwa neno lililokuwa wapi? Wakati jaribu ambalo unalishindwa, kama mimi ninakula sana nyama. Wakati fulani rafiki yangu Mbajo alikuwa anaelezea, alikuwa na mwanafunzi mahali, akawa amefundisha ulaji wa nyama. Sasa yeye alichokifanya ni shule nyingi hata za Wasabato wanapikiaga dagaa na nini, wanapikia kama shule tu zingine za huko. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya siku ya nyama, anaenda kwenye kitabu chake cha Tayarisha Njia nadhani, anasoma zile nukuu za nyama, anazisoma, hivi ni kweli, alafu anafunika, anaenda hadi nyama. Kwa hiyo yani kila siku ya nyama alikuwa anaenda kusoma zile nukuu zinazopinga nyama, anasoma, inampa ujasiri asile nyama kila siku. Yale maneno yakawa yanajengeka wapi? Kwa hiyo jaribu ambalo linakushinda, siku ambayo ukasoma mafungu ambayo yanapingana na jaribu hilo, na shetani akikuletea wazo naambia no, it is written, usifanye hivi. Unapata nguvu ya kufanya nini? Ya kushinda jaribu. Basi tusimame tuimbe wimbo namba 68. 68. 68. Hii ni 68 kweli ama ambaye amefika niambie 68 unaitwaje? Ila bila shaka ni huo. Bila shaka ni huo. Yes. Ni huo huo. Namba 68. Tuimbe kwa furaha, kwa tafakari. Bwana atatusaidia kuelewa yote ambayo anatamani tuyaelewe katika siku hizi za mwisho.
Umtetee Mungu duniani, umtetee. Tuimbe.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo
mnyofu wa imani,
mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, Mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Basi niwakaribishe wote tunapoenda kupiga magoti ili tufunge kwa ombi, huku kila mmoja akiendelea kuzungumza na Mungu wake moyoni, nami nitahitimisha kwa ombi. Basi tupige magoti. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Asante kwa kuzungumza nasi maneno haya yote. Tunakiri Baba, ni upendeleo wa pekee ambao umetupatia kwa kutufunulia siri za ufalme wako. Asante kwa sababu hautamani tupotee bali tuokolewe. Umetufundisha nini ambacho tunapaswa kufanya tunapojiandaa kuonana uso kwa uso na mwana wako mpendwa. Jukumu la kwanza na la msingi ambalo unatuita kulifanya umeendelea kutufunulia katika mikutano hii. Baba, tunaposikia maneno yako, mioyo yetu inayeyuka na kuona ni ukubwa kiasi gani wa jukumu ambalo tunaitwa kulifanya. Binafsi kwa uwezo wetu hatuwezi kufanya hata neno lililo dogo katika majukumu haya ambayo unatufunulia kuyatenda. Lakini tunakusihi macho yetu yasipepeswe mahali popote, tukaze kukutazama wewe. Maana umetufundisha ni kwa kukutazama wewe tu ndipo tutaweza kupata nguvu ya kusonga mbele kwa kutembea tukifuata nyayo zako. Umetufundisha namna ya kutembea hatua moja kukaribia wewe. Tunahitajika kuyahifadhi maneno yako katika akili zetu. Tumeangalia kwa uchache juu ya jukumu hili. Baba, tunaona uzito wa kutenda hivyo. Akili zetu zimelewa kupitia mtindo mbaya wa ulaji, mtindo mbaya wa maisha, misongo ya mawazo inayotukumba akili zetu, hata tunashindwa kuyakumbuka hata yale tunayojifunza. Tunakusihi Baba yetu utuhurumie. Tunakuhitaji katika saa hii, kuanzia mtoto mdogo hata mtu mzima aliyeketi katika mkutano huu, hata wale ambao Baba wanatutazama kupitia media. Tunakusihi Baba yetu, asiwepo hata mmoja ambaye ataomba msaada kwako ambaye utamfukuza. Tunakuhitaji sana katika mikutano hii. Tunahitaji kuona uso wako. Tunahitaji kupiga hatua tena kukukaribia wewe. Asante kwa sababu uwezo wa kututendea, uwezo wa kutusaidia unao. Tusaidie kuwa tayari. Neema yako yatosha mchana wa leo tunapoenda kwa mapumziko. Tunakusihi maneno haya yakaendelee kuzunguka katika mioyo yetu. Asiwepo wa kukata tamaa, wa kuutua msalaba, bali hata kama ni kwa machozi tusaidie tusonge mbele tukikufuata wewe. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu uwepo wako wa malaika zako watakatifu umezidi kuifanya mikutano hii kuwa ya baraka kwetu kila siku, na tunaamini zidi tunavyosonga mbele utazidi kutubariki. Asante kwa kuwa utakuwa nasi. Asante kwani utakutuongoza. Mbariki kila mmoja aliyepiga magoti mahali hapa, anayetamani kukujua wewe zaidi na zaidi, kuanzia mtoto hata mtu mzima. Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.